Leo nataka nikwambie hivi kwamba kadiri unavyoogopa kupata hasara kidogo, tegemea kuja kupata hasara mama. Kadiri unavyoogopa kupoteza kitu leo kidogo, subiri kuja kupoteza kitu kikubwa. Muda mwingine unaweza uwe kwenye mahusiano na mtu ambaye haeleweki, hafai, ila unamvumilia, unasema ngoja niende naye. Lakini kadri siku zinavyokwenda, baadaye nakuja mwingie kwenye mahusiano serious, labda aje upate mtoto, labda aje upate mtoto wa pili, lakini baadaye yule yule tabia ile ile ya mwanzo ijirudi, alafu mwachane. Sasa nataka nikuulize, ni bora nini? Kuachana pale hujapata mtoto au kuachana akishakupa mtoto na hajakuoa? Kuachana mkiwa kwenye uchumba au kuachana mkiwa kwenye ndoa? Dunia hii hapa duniani, usipoweza kufanya upembuzi yakinifu na wa kina mapema, kila wakati utahisi una mikosi na unakosea. Watu wengi wanaoteseka ni wale watu waliona ishara fulani juu ya mtu kwamba huyu hanifai, lakini kwa sababu ile sauti uliibinya ukasema a, ngoja nimvumilie tu. Kuna tabia kwa mchumba ziko kwenye uchumba na unazivumilia, lakini kwenye ndoa zitakuwa ni anguko la ndoa yako. Kuna vitu kwenye maisha sio vya kushikilia na kuendana navyo. Lazima ifikie hatua uwe na uwezo wa kubadili mawazo pale inapobidi, kubadili maamuzi pale inapobidi, kubadili mwelekeo pale inapobidi. Ili usije ukapata hasara mama, tengeneza uwezekano wa kupoteza kitu fulani kwenye maisha. Ni mpenzi hafai, ni mchumba haeleweki, ni kweli unazidi kumlilia, lakini hesabu muda utakaopoteza hapa njiani mpaka kufika kule kule, unakuja kukata tamaa na kutafuta chochote kitakachotokea njiani. Kumbuka leo una mpenzi haeleweki, unaenda naye mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Unashangaa baadaye huyo huyo anakuacha. Lakini kama ungetafuta mapema mtu sahihi, hiyo miaka 5 ungepoteza. Kumbe muda mwingine unapozidi kung'ang'ania kitu kisichoeleweka, ndivyo unavyozidi kuja kutengeneza hasara mama kwenye maisha yako. Wapenzi wapo wanaondoka, mapenzi yapo yanaondoka, lakini wewe upo. Thamani yako lazima iwe namba moja. Sio kila kitu kinachokuja mbele yako kinafaa. Sio mpenzi uliye naye unampenda anafaa. Sio jambo lolote lililokuja likakubembeleza linafaa. Uwe tayari kuweka hisia pembeni, alafu tumia akili yako kufanya upembuzi na uchambuzi unaofaa. Ni kweli unahitaji afya njema, unahitaji mafanikio, unahitaji kustawi, unahitaji ndoa njema, unahitaji furaha, unapenda mapenzi ya dhati. Lakini hayo yote yanapatikana baada ya kuchukua maamuzi magumu, ukiachilia mbali hisia ulizonazo juu ya mtu fulani. Leo fanya upembuzi yakinifu kwa mchumba, kwa mwanandoa au kwa mtu yeyote ambaye umeingia kwenye mahusiano kabla ya kuja kulia na kusaga meno. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.